Haka kamama kalikuwa kananiambia ukweli ama kalikuwa kananipima? Nawezaje kukataa mnofu kabisa umekuja katika mdomo wangu? Lakini nitawezaje kumtizama? Kibao kata, ninahitaji asali na nyama. Haka kamama kanaonekana kana pesa. Au lakini kwa nini nisingejaribu? Labda ningemfunika huko kwenye kichwa chake na mfuko wa salfeti ili nisiweze kuona kinyago alichokibeba. Naweza nikajiingiza katika penzi ili niweze kupata chakula cha kila siku. Haiwezekani nikaishi kwa njaa.
Dada, tafadhali nakuomba uweze kuongea na Rian. Anafanya maamuzi mabaya, anataka kwenda mjini na huyu Moana. Huko mjini hakuna mtu yoyote ambaye anataka kuwa karibu naye, na tukiangalia Moana hatokubali kuweza kuishi naye. Jamani dada, japo wewe ndo unayeongeaga naye hata kwa utaratibu mkaweza kusikilizana, naomba uongee naye, umweleweshe, umwambie kitu anachoenda kukifanya kitakuja kumsababishia matatizo katika maisha yake. Anataka kwenda kumwambia Frenki sasa, wakati ningetakiwa nimwambie mwenyewe.
Sasa ndugu yangu, wewe unataka kuficha siri kwa muda gani? Hivi ndugu yangu, unajua kwamba mficha uchi hazai? Hata wewe mwenyewe ungetakiwa urudi huko mjini. Urudi mjini ukamwombe mume wako msamaha kwa sababu umemkosea. Yaani umeenda kuleta mtoto wa Kalmanzila nyumbani. Wewe unaona hilo ni jambo la kawaida kweli? Sia. Nenda kajieleze, kamwelezee, labda ataweza kukuelewa. Lakini hapo ulipo mchezea chezea ndipo hatoweza kukuamini tena.
Unasema nini jamani? Unafikiri Frenki anaweza kukubaliana na huo upuuzi? Yaani kwanza akisikia oh yes we, yaani maisha yangu mimi kuishi mjini ndio yameisha, na hapa kijijini mimi siko tayari kuweza kukaa huku kijijini jamani. Hey. Oh, sijui nitafanya kitu gani. Nimejiingiza katika balaa mwenyewe ambalo sijui hata ili balaa linaishia wapi. Nitawezaje kujinasua katika hii shida niliyojiingiza?
Kiukweli mimi nakuonea sana huruma mdogo wangu, lakini kukusaidia ndipo siwezi, kwa sababu hata mimi nimebeba matatizo yangu katika mgongo wangu, na wakati mwingine wa kunisaidia pia simuoni. Mimi ninachoona afadhali wewe unaishi hata una nyumba haina bangalo. Mimi huko nikikwambia wapi ninapoishi, we mwenyewe unaweza ukashtuka. Ndio maana niko hapa napigizana na kelele za Faridi. Wewe unafikiri mimi naweza kuvumilia huu upuuzi kama ningekuwa na maisha bora? Mimi ningeenda ningelia kwa mume wangu mpaka aweze kuchanganyikiwa, lakini mimi hata harufu ya mume sijui.
Nikisema kwamba usitoke hapa nyumbani kabla hujaniaga, wewe jambo hilo kwako unaona kama ni gumu, wakati mimi ndo ninayekulisha wewe ni kama kambwa kangu. Alafu hutaki kumwaga mume wako kipenzi ambaye umemwacha nyumbani, unatoka kwa kujificha ficha. Umeanza tena tabia zako. Tabia zako hizo mbovu mbovu za kwenda kuparamia vijana wadogo, wakati unajua kabisa pesa ni za kwangu, mimi ndio ninaye kulipia pango na mimi ndio ambaye ninaye kuwekeza hapa mjini. Ninapokuambia twende huko mahali unakoendaga twende sote, unajaribu kunitupa kiwiko.
Sikatai kwamba unanihudumia kila kitu, lakini unaninyima uhuru wangu binafsi. Wakati mwingine nataka kama hivi kwenda na marafiki zangu, nikapate kula, nikapate kunywa na kisha niweze kurejea nyumbani.
Hao marafiki zako wanatakiwa kujua ni mwanaume gani ambaye anakuweka hapa mjini. Sio unakwenda kule na kujitapa na kujisifia, wakati hata kazi yenyewe unayofanya ni kama unaendaga kujitolea tu. Pesa gani ambazo unaleta? Hakuna pesa yoyote ambayo unaileta hapa. Ni ujinga tu mtupu. Mimi nimekupangia nyumba ya shilingi ngapi? Mbona hao marafiki walishindwa kukupangia hiyo nyumba? Nimekununulia gari la shilingi ngapi? Halafu sasa hivi unataka kuniletea ujinga. Najua nyinyi visichana vya mjini. Nitakusafisha mpaka nywele utakaponiletea.
Sijazungumza kwa ubaya, lakini wakati mwingine huwaga unanichukulia kama mimi nazungumza kwa ubaya. Mimi nakupenda Mzee Ringo, na kama ningekuwa sikupendi nisingekuwa na wewe. Usinichukulie vibaya ninapotoka na marafiki zangu. Tunakwenda kupata kahawa, tunakwenda kupata cappuccino. Yote haya nakushukuru wewe, kwa sababu kama sio wewe, kwa kweli kazi niliyokuwa nayo nisingeweza kuwa na maisha ya hivi. Kwa hiyo mimi nakuheshimu. Usije ukafikiria hata siku moja kwamba mimi sikuheshimu, na nakupenda pia.
Na kuchukulia vipi? Wewe hata siku moja ulikuwa unaenda kwa marafiki zako, ulishawahi kuniambia twende mume wangu, mpenzi wangu? Basi sio mume wako kwa sababu hatujaoana, lakini nimekuwa kwenye maisha yako kwa kitambo kirefu. Nimekuwa nikisimama pale ukiwa unaumwa na ihudumia familia yako. Lakini hata siku moja kutembea na mimi kusema kwamba sasa huyu ni mpenzi wangu, hakuko.
Lakini wakati unataka pesa, wakati unatoka mwenyewe, nimeshakwambia kama mimi sipo katika hiyo sehemu na wewe hutakiwi kuwepo. Ni kitu gani usichokielewa?
Ah, Lazizi, basi nimekosa mpenzi wangu. Nimekosa sana, naomba unisamehe. Kiukweli ngoja niseme kitu kimoja. Sikuona umuhimu wa kuweza kukualika sehemu ambapo tunaenda wanawake watupu. Sioni hatari ambayo iko pale. Mpenzi wangu, naomba usinifikirie vibaya. Mimi nakupenda kutoka moyoni na nakupenda ndani ya kilindi cha moyo wangu. Naomba ukubaliane na hilo. Na pole kama nimeumiza nafsi yako. Nisamehe sana. Unalia nini Kidawa, wakati ni biashara mwenyewe ambayo umeamua kujiingiza? Kidawa, tulikuonya na hakuna mtu ambaye hakuwahi kuongea kuhusiana na hii biashara unayoifanya. Unawezaje kujitoa thamani kiasi hicho ukauza mwili wako? Ni kweli sote tunakufa, hakuna mtu ambaye atakayebakia, kila mtu kwa wakati wake. Lakini usiende kujitafutia matatizo ambayo una kama haya. Hebu angalia namna ulivyofungwa mabandage. Tunatoa wapi pesa ya kuweza kukuhudumia? Dada yako amesema kwamba tukuulize kama kuna pesa umeweka mahali ndizo zitakazo kuhudumia.
Napata maumivu, Daruthi. Walinifanyia vibaya. Hapa nimeshonwa, tena nimeshonwa sana. Kidonda kinaniuma. Na daktari anasema nifanye mazoezi. Daruthi, mimi sina pesa yoyote. Wameniumiza. Walitaka kunibomoa kabisa mpaka mwili.
Kidawa, kiukweli mimi nimechoka. Nilishakwambia kila kitu katika hii dunia. Nilishakuelekeza kama dada mkubwa, lakini hukutaka kunielewa. Kila kitu huwa unafanya vile unavyotaka wewe. Upuuzi. Yaani wewe kile kinachokuja katika akili yako ndicho unachokifanya. Alafu bado unataka mimi nikufanyie msaada? Kidawa, utaumwa sana. Tena zaidi ya sana. Hata mimi mwenyewe nimefika mwisho. Najitoa kama alivyojitoa Flora. Tafuta mtu wa kukuhudumia. Tafuta mtu ambaye atakuwa ni familia yako, lakini sisi hatupo.
Ukiniacha Daruthi, nani ambaye atakuwa ananisaidia? Nitaenda wapi Daruthi? Hebu niangalie mimi. Hata kutembea siwezi. Walinifuta mguu na mguu wenyewe unauma. Daruthi, tafadhali msiniache. Mimi ni mdogo wenu, naweza kuwa nafanya makosa kila wakati, lakini nahitaji msamaha wenu. Nahitaji kusamehewa. Nahitaji kusamehewa.
Kusamehewa mara ngapi? Wewe tu ndo ambaye unafanya makosa katika ile familia. Sisi wengine unatuona kama vile ni vizungumkuti, si ndio? Sasa kwa taarifa yako, nimekuja kukuambia kwamba uko peke yako. Na dadako ndo hataki kukusikia kabisa. Na ukishapona, tafuta mahali pengine pa kwenda. Tumechoka wewe kututia aibu. Kama utakaa hapa hospitali miaka yako yote, mimi sijui. Lakini usije ukatutafuta, wala simu ukaja ukatupigia.
Baba, hebu acha kulalamika jamani. Mbona mimi nimeshakuachia pesa na nimekwambia kwamba mimi nitakuwa nakutumia pesa, na maisha ya nyumbani ndo tunashughulikia kuweza kuyabadilisha. Baba, tusingeweza kubadilisha nyumbani wakati sisi wenyewe hatujabadilika. Baba yangu, kuna vitu kibao wewe unaona vya kuweza kufanya. Mimi mwenyewe napenda muishi kwenye bangalo, napenda muishi kwenye nyumba kubwa, napenda muweze kujitawala, muweze kuwa na lijiko likubwa, yaani kila kitu kikubwa. Lakini baba, hizo ni pesa zinahitajika. Ndio maana tunafanya kazi usiku na mchana.
Kwa hiyo mimi mnaniacha huku kijijini niweze kupigana hizi vita na hawa wajane ambao wamekuja huku, kwa sababu hawa hawana wanaume. We huyu mwingine ana mwanaume ambaye ni mganga wa kienyeji, huyu mwingine ndo kabisa sijawahi kusikia hata siku moja akiwa ameolewa. Unaniacha mimi na hawa watu niweze kupigana nao vita? Mwanangu, mimi mwenyewe nataka maisha mjini, nataka uzuri na furaha niliyokuwa nayo huko mjini. Huku kijijini hakuna furaha yoyote, shida tu na kufuatiliana maisha.
Hebu nivumilie, nivumilie baba yangu. Kwa hiyo tuseme kwamba baba wewe unataka kumkimbia mama, yaani unataka kumuuzia mama mbuzi kwenye gunia. Hawa dada zako wewe unawaweza, lakini mama yangu wao hawawezi. Mama yangu atabaki tu amejiinamia na kuwaangalia. Baba wewe ukiwepo hapa jemedari, tikisa tikisa kidogo. Ukiona unamzidia akili mama, wagombeze hata kidogo. Sasa baba unataka kukimbia, yani umwachie mama msala? Ah baba, huu ni wakati wa wewe kuwepo hapa nyumbani. We niache mimi niende nikatafute pesa, uweze kula matunda mema mazuri ya nchi.
Basi na mimi naweza nikafukuza takataka zote, nikafukuza ili niweze kuondoka. Kama hicho ndo kikwazo ambacho kinachonifanya nyinyi msiniondoe hapa kunipeleka huko mjini, kwa sababu mimi nawezaje kukaa na watu wa ajabu ajabu? Nawezaje kukaa na watu ambao hawaeleweki? Yaani watu wamekaa kama kila wakati wanataka hata kunimeza. Siwezi kukaa nyumbani kwangu kwa amani, nakaa kwa mashaka mashaka. Kwa nini nakaa kwa mashaka nyumbani kwangu? Naacha kuwa na furaha.
Alafu Fina, leo si ndo ulisema kwamba mpenzi wako anakuja? Mbona uko kazini mpaka sasa hivi? Mi naweza kumalizia hiyo kazi, wewe ukaenda kumpokea ama?
Ah, Hana. Mimi naweza kufanya hii kazi na kuimaliza. Namjua mama yangu. Kwanza namna ambavyo alivyoitikia ni kana kwamba hawezi kuniamini kabisa. Hivi unajua nilivyomwambia kwamba nimempata mpenzi, nataka nimlete mpenzi wangu nyumbani. Anang'ang'aniza aweze kukutana naye. Wakati hata akikutana naye hakuna kitu chochote atakachokifanya. Mimi ndo nishampenda. Yeye hata aseme kitu gani, wala hata siwezi kumsikiliza. Nimemshirikisha tu kama mzazi, lakini namna alivyoongea, hey, ukuwepo sikupenda.
Lakini Fina, labda nataka kuzungumza naye kabla mjamfikisha nyumbani kwa watu wote. Huwezi kujua, labda kuna kitu ambacho na yeye, unajua, niseme tu kwamba wameona vitu vingi na wamekutana na vitu vingi. Anajaribu tu kukulinda, sidhani kama ana nia mbaya. Na Megan wa sasa namuona kabisa amebadilika, sio yule Megan alikuwa anapiga kelele, anasumbua watu, anadharau. Wa sasa hivi hata anaweza kusema samahani, anaweza kusema asante. Ni tofauti kwa kweli, mpe nafasi.
Kiukweli mimi namjua mamangu kuliko mtu mwingine anavyomjua. Najua mamangu anataka kumwangalia, ajue uwezo wake. Mama anafikiri kwa kumtizama tu mtu hivi anaweza kujua kwamba huyu ni tajiri au maskini kwa nguo alizovaa. Lakini sivyo ilivyo. Najua anatamani sana niweze kuolewa kwa tajiri. Mamangu siku zote amekuwa ni mtu ambaye anapenda vitu ambavyo ni vizuri na vitu vya gharama. Hahitaji kabisa mtu ambaye hana manufaa kwake katika maisha yake. Ndivyo alivyo na mimi namjua vizuri kabisa. Ni kweli amebadilika, sikatai, lakini chochote kinaweza kutokea.
Niseme nini tena jamani? Mimi ya kwangu yamekwisha. Hayo ni mambo ya familia, yatamalizwa kifamilia. Mimi niko hapa kukusapoti rafiki yangu kama vile ulivyonisapoti, na ukinihitaji muda na wakati wowote unajua pa kunipata.
Oh, mama, nilisahau kukuambia kwamba jamani mama, nimepata mpenzi. Si ulikuwa unataka kumuona mpenzi wangu kila wakati?
Ilugilile, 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 mwanangu sasa amekuwa mkubwa, ndo mambo ninayoyataka.
Hapo sasa mwanangu, naona umeanza kwenda sawa na mama yako, vitu ninavyotaka kusikia. Sio kila wakati unakwenda kujitolea, yani unakwenda kujitolea, umefanyika kama maskini wa kafara.
Kiukweli mama, utakapomwona mkwe wako utajua ni kwa sababu gani ambapo nilikuwa nimetulia jamani. Sio kwamba nakwenda kujitolea, lakini pia nafurahi kwa sababu ni kazi ambayo ninayoitaka. Umepata sehemu ya kujifunza kwa kazi unayoitaka. Sasa kwa nini usifurahie? Ah, mama yangu, hebu tuachane na masuala ya kazi. Hayo ni masuala yangu binafsi. Sasa nitakuomba kitu kimoja, uweze kuandaa chakula kizuri sana. Jioni nitakuja naye hapa nyumbani, na natumai mama hautoniangusha wala kunitia aibu eh?
Yaani mwanangu, mimi nije nikutie aibu? Hapana, hayo ndio mambo niliyokuwa nayataka. Yaani nilikuwa nataka sasa hivi uweze kuniletea mkwe, na natumai safari hii mwanangu umechagua mwanaume ambaye atakufaa katika haya maisha. Mama, leo sema kitu chochote, nitaingia huko jikoni niweze kupika, hata ikiwezekana niweze kukanga mikono yangu mwenyewe, ili mradi huyo mwanaume kama anakuja ni mwanaume wa maana. Hata kanga nitatandika chini aweze kupita.
Ni mapema sana mama. Hebu kuwa mtulivu na mvumilivu. Mpokee tu vizuri kwa ukarimu, kwa sababu ni mtu ana pesa, tena ana pesa zake kweli kweli. Wala usijali, atafika hapa kwa bashasha. Mama atakapofika, nadhani utakuwa na nyimbo nzuri za kuweza kumkaribisha. Utaimba mapambio mzuri ambayo atakayomvuta mgeni na kuweza kumfanya aweze kuona ukarimu wetu. Ah, mama, mimi tena hicho ndo kitu ninachokitaka.
Uniambie hizo pesa alizokuwa nazo, ana pesa kiasi gani? Ana pesa kiasi gani cha kuweza kutubadilishia maisha na sisi tukatoka hapa tukakoa kama watu wa maana? Unaona namna ambavyo mama Ana anavyoishi, jinsi ambavyo Robert anavyomtunza, namna alivyorudi kuwa msichana. Ndivyo mama yako nataka. Yaani ikiwezekana niwapite wote, niweze kufanana vizuri. Hicho ndio ninachokitaka mwanangu. Hey!
Leo nitatamba na nani? Hey, huu mtaa leo wataniambia kitu gani?
Nikisema kwamba ana pesa, ana pesa bwana, ana pesa. Mama, wacha mimi niende kazini nikalitumikie taifa, nikajitolee kama ambavyo ulivyozoea kusema. Alafu jioni utampokea mkwe wako.
Choka kuona hii hali inayoendelea huku nyumbani na siwezi kuvumilia. Mimi sio mpumbavu wala sio mjinga. Naweza kuwa nimefanya makosa, nimekosea.
Unapata wapi mamlaka ya kuingia huku chumbani na kuanza kunigombeza? Eti we mwanaume malaya, unaniambia kitu gani ambacho kinaweza kukusafisha hizo takataka ulizokuwa nazo? Nenda kwa hao manguchiro wenzio, wachana na mimi hapa tena, usinipigie kelele.
Nyamaza, utanisikiliza mimi kama mume wako. Kila kitu kilichotokea Marebele umekisababisha wewe. Hebu niambie, mimi na wewe tumeoana kwa miaka mingapi? Ni kwa miaka mingapi nimekuwa nikisubiria mtoto? Wanaume wenzangu ambao wameoa wameshakuwa na watoto wawili watatu. Sisi wakwetu wako wapi? Tupo tu tunapunga upepo eti tunajidai tunafanya mazoezi kuweza kulinda afya zetu. Kwa afya gani tulizokuwa nazo? Mwanamke, wewe ndiye sababu ya mimi kwenda kutafuta mwanamke mwingine angalau nione matunda.
Nikuulize, huyo mtoto umempata? Umekuja na mtoto hapa? Kama lengo lako lilikuwa ni kwenda kutafuta mtoto, ungetafuta huko na wala usingenionyesha mimi dhahiri kwamba eti. Alafu nikuulize kitu kimoja, unajuaje kama mimi ndo nina matatizo? Wewe umeshawahi kupima? Umejiona kama una matatizo ama la? Una kazi ya kukaa na kuniambia upuuzi? Nimesema sipati mtoto na nitapata kwa wakati ambao Mungu anataka, ni wakati sahihi. Hutonipangia wala kunifanya niweze kujisikia mnyonge mimi. Mimi sio mnyonge na wala sina matatizo.
Wewe ni sawa na nguchiro aliyopotea katika malisho yake. Ngoja nikwambie wewe mwanamke, mimi sina matatizo yoyote. Nataka utambue hilo, na ndio maana nilikuwa natafuta mwanamke mwenzako, kwa sababu naona unataka kunipanda kichwani, unataka kujidai wewe ni mwanaume katika hii nyumba, kwa sababu tu nilikupenda na kukuonyesha mapenzi ya kwamba mimi nakupenda. Sasa kwa taarifa yako, kuanzia sasa hivi utaanza kuona sura mpya na upande mwingine mpya wa Mea.
Hebu usinitishe bwana, fanya chochote unachokitaka na mimi nitaenda kujitafutia ninapojua. Unaniona kama nimekatwa mikono? Ninafanya kazi, nina maisha yangu, na ulinikuta na maisha kabla hujanioa.
Karibu sana mpenzi wangu, natumai kwa kweli utakuwa umefurahi. Nimefurahi sana ujio wako. Nilikuwa nakusubiri kwa kweli kwa hali na mali. Ha? Marcel, hatimaye uko nyumbani Tanzania. Karibu sana.
I'm so happy to be here, kusema la ukweli, na nafurahi zaidi nimekukuta mzima na unaendelea na shughuli zako kama kawaida, lakini kiukweli pia nilikuwa nimekukumbuka kupita kiasi. Tokea uondoke na kukataa kuweza kurejea, kiukweli iliniumiza sana, lakini guess what, here we are, na sisi ndio ambayo tunaongea sasa hivi hapa. Unaendeleaje na maisha? Vipi Tanzania ikoje?
Kiukweli mimi naendelea vizuri na nimefurahi zaidi kuweza kukuona. Unajua uliponiambia kwamba unakuja nyumbani Tanzania nilifurahi kwa sababu unajua ulikuwa hutaki kabisa kuweza kurejea huku na ni kutokana na kile ambacho kilimtokea babako. Lakini hakuna shida. Tumekutana tena. Thank you so much for coming. Lakini pia niseme nafurahi zaidi uwepo wako. Ningekuomba kwa sababu umechoka, twende ukapumzike, alafu tutaongea mengi zaidi utakapoamka.
Ni kweli nilikuwa siko tayari, lakini guess what, mapenzi yamenirejesha. Mwanamke ninayempenda kwa dhati kabisa yuko sehemu ambapo niliwahi kusema kwamba sitorejea. Ndio maana wazungu wanasema never say never, kwa sababu kesho yako huwezi kujua. Niangalie Marcel, leo niko nyumbani, nyumba ambayo nilikimbia kwa miaka mingi sana. Nilikimbia kivuli changu mwenyewe, hatimaye kimerejea katika mwili wangu.